Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo nimekujuza taarifa juu ya kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa Mfaransa kwamba katika michezo ambayo Simba Sports Club watacheza ya kimataifa, yaani klabu bingwa Afrika, kocha huyo hatoweza kukaa katika bench bali atakaa katika jukwaa, yani naye anaenda kuwa kama shabiki. Kwa nini? Ni kwa sababu ya leseni alionayo. Kwa mtu kama kocha mkuu haruhusiwi kukaa katika bench bali anakaa katika majukwaa. Mara baada ya taarifa hizo kuenea zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia na taarifa iliyotoka CAF kwamba orodha ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa katika benchi bali wataenda kukaa katika majukwaa, na Didier Gomes da Rosa kocha mkuu wa Simba naye akitajwa miongoni mwao. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga naye hakukosa kuongea chochote. Kama tunavyofahamu, na kipindi ambacho Haji Sunday Manara alikuwa upande wa Simba, jambo lolote ambalo lingeenda mlama upande wa Yanga basi angeongea chochote, lakini ndo hivyo hivyo ambavyo yuko upande wa Yanga, jambo lolote ambalo linaihusu Simba ni lazima azungumze. Nitaomba kunukuu maneno ya Haji Sunday Manara wakati akiwa na exclusive interview ndani ya Wasafi TV, akizungumzia mambo mbalimbali ya soka katika kipindi cha Sports Arena, ndipo akagusia swala la kocha wa Simba kuto kukaa katika benchi bali atakaa katika majukwaa. Ni kwa sababu leseni alionayo haimruhusu au leseni alionayo ni ndogo kuwa kocha mkuu, lakini katika mashindano ya kimataifa yani CAF Champion League. Anasema hivi, unaajiri vipi mtu hana vigezo? Kwamba unaajiri vipi mtu hana vigezo? Unamwajiri vipi chief kwenye timu ya mpira ambaye hana vigezo vya kuwa kocha? Unatumia akili gani kumwajiri? Hayo ndo maneno ya Haji Sunday Manara. Lakini Didier Gomes da Rosa amepewa jina lingine kama utani, kama ambavyo tunafahamu kwamba Yanga na Simba ni watani wa jadi. Sasa Didier Gomes da Rosa amepewa jina lingine, anaitwa Bashite. Anaitwa Bashite. Nadhani sitaki kuzungumzia zaidi nini maana ya Bashite, nadhani unafahamu. Sasa anaitwa Bashite kwamba ni mtu ambaye hana vyeti, janja janja hivi. So Didier Gomes amepewa jina jipya ni Bashite, lakini Haji Sunday Manara anakazia kusema vipi kwamba unamwajiri vipi chief kwenye timu ya mpira ambaye hana vigezo vya kuwa kocha, unatumia akili gani kumwajiri? So anawalaumu Simba, walitumia akili gani kumwajiri Didier Gomes da Rosa ambaye leseni yake haimruhusu kukaa katika benchi katika mashindano ya kimataifa. Je, kwa habari hizi na iki alichokisema Haji Sunday Manara na jina jipya ambalo ameitwa Gomez akiitwa Bashite, utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.